Ukimpenda Mungu, Mungu mara nyingi huwa anatunza kumbukumbu au agano lako baina ya wewe na yeye. Haijalishi mazingira mtakayopita, haijalishi namna mtakavyotembea, lakini Mungu akijua tu kwamba una namna ya kumpenda, Mungu akijua tu kwamba una chembechembe za kumpenda, mara nyingi Mungu huwa analitunza agano ambalo mmewekeana. Mara nyingi Mungu ule mkataba wa kazi huwa anakaa nao kusema kwamba huyu mtu kuna mahali tulisainishana. Tulisainishana kwamba atanipenda, tulisainishana kwamba atazishika amri zangu, tulisainishana kwamba ataniomba Mungu mimi tu, si Mungu mwingine. Tulisainishana ya kwamba watoto wake watakapofika hatua fulani atawapeleka kuniabudu na kuwafundisha njia zangu tu. Tulisainishana ya kwamba familia yake itaniabudu mimi tu, wala si Mungu mwingine. Tulisainishana ya kwamba atakapopata kazi, ile kazi itakuwa kwa utukufu wangu mimi tu, si utukufu wa mtu mwingine. Tulisainishana kwamba atakapopata mtoto, atakapofanikiwa katika nyumba yake, atakapofanikiwa katika mavuno yake, sifa, heshima na utukufu zitanirudia mimi tu, si Mungu mwingine. Tulisainishana ya kwamba nitakapombariki, atakapopata nyumba, atakapopata magari, atakapopata vitu vyema, sifa, heshima na utukufu vitanirudia mimi tu, si Mungu mwingine. Mungu anapogundua kwamba mambo yote hayo umeyafanya kwa moyo wa kupenda, mambo yote hayo umeyafanya kwa kumtafuta kweli na kwa kumsihi na kwa kumwomba na kusema kwamba Mungu, mambo yote hayo umeyafanya kwa sababu wewe unanipenda, Mungu mara nyingi huwa analishika agano lake, na Mungu analitunza agano lake hata kwa kizazi chako ambacho kinakuja. Bwana asifiwe sana.